Okay, kama ndo mara ya kwanza kabisa unatazama Gami TV Online, basi hakikisha una SUBSCRIBE hapo chini ili uweze kukutana na taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinapatikana hapa Gami TV Online. Leo kupitia magrupu mbalimbali ya WhatsApp kuna clip ya sauti ambayo inasambazwa ikiwa sambamba na picha mbili za nyoka akiwa ndani ya nyumba, ambapo mwelezaji anaeleza jinsi ambavyo nyoka huyo amepatikana ndani ya nyumba hiyo. Cha kufanya, hebu msikilize huyu bidada hapa akifunguka.
Jamani, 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 lakini hao wadada muwe nao makini. Hii ishu imetokea juzi kwa rafiki yangu kabisa wa karibu. Aliagiza wadada akaletewa wawili. Alivyoletewa wadada wawili, kuna mmoja toka alivyofika nyumbani alikuwa na kikopo. Kwa hiyo hicho kikopo akawa akiachie. Sasa yule rafiki yangu akawa anajiuliza amebeba nini kwenye hicho kikopo, au ana mimba anatema mate? Yaani hicho kikopo kuanzia alivyofika sijui saa 11 mpaka wakati wa kulala anacho. Sasa wakati wako wamekaa mezani kula, akawa amekitia mezani na anaendelea kula. Yule dada kumbe akujua yule dada alikuwa ameplani kukidondosha kile kikopo. Mara ghafla anakidondosha, ndio anatokea huyo nyoka mnaomuona hapo, nimewatumia picha. Kupiga kelele nyoka nyoka, mume wake katoka chumbani, mume wake alikuwa hajafika dining room. Katoka chumbani, kuna nini? Nyoka nyoka, akachukua fimbo anaanza kumgonga hilo ligongo unaliona hapo. Yule dada akaanza kusema, jamani msimpige mdogo wangu, msimpige jamani mdogo wangu, sisi kwetu ni yatima jamani. Bibi kila siku mimi ninapoenda kufanya kazi lazima aniambie niondoke na mdogo wangu. Huyu ni mdogo wangu jamani, angalia mnampasua kichwa, msimpasue jamani mdogo wangu. Sisi tunaishi maisha ya tabu. Bibi ananiambia wewe unaenda kukaa huko kwenye nyumba za watu vizuri, unakula vizuri, unalala vizuri, mdogo wako anapata tabu. Lazima uwe unaondoka naye. Kwa hiyo huyu mdogo wangu usiku waga nambadilisha anakuwa binadamu, na mchana vile vile waga nambadilishaga. Sipendi kufanya kazi nyumba ambayo ina watoto kwa sababu itaniletea shida kidogo, kwa sababu mchana waga nambadilisha anakuwa binadamu, anakula, anaoga, anafanya kila kitu. Jioni nikiona kabla wenye nyumba wanakaribia kurudi, namrudisha anakuwa nyoka, namweka kwenye hicho kikopo. Kwa hiyo msimpige jamani, huyu ni binadamu, ni ndugu yangu kabisa, msimpige. Wakashtuka, si ndio kumpeleka kwa mjumbe. Mjumbe kawaandikia nani, wakaenda polisi. Polisi wanasema basi akalale kwa mjumbe, kesho aondoke. Mjumbe naye akamwambia mimi simtaki, namuogopa. Kwa hiyo alilala polisi, kesho yake akarudishwa Morogoro. Kwa hiyo muwe makini na nani. Lakini polisi alivyohojiwa akasema angalia wamempasua tayari mdogo wangu kichwa, bibi ataenda kuniuliza, bibi yangu ataenda kunisema kwa nini sikumlinda mdogo wangu. Wewe yani nyie hata tu. Alafu mimi toka nilivyoingia kwenye ile nyumba nilikuwa nasikia yani kama vile yani siwezi kumwacha mdogo wangu chini. Kila nikitaka kumwacha naona kama vile huyu dada mwenye hii nyumba anamuona. Na huyu rafiki yangu anasali hatari. Kwanza ana maono. Yani kwanza anaweza akakuangalia hivi akakupa feedback zako mpaka ukashangaa. Umenipata? Basi akasema nilikuwa naona yani kama vile siwezi, kila nikitaka kuweka lile kopo kule chumbani namuona kama vile mama mwenye nyumba anamuona. Ndio maana nilikuwa natembea nalo kila wakati. Kwa hiyo tu makini na wadada wa kazi, pia tumshirikishe Mungu kabla ya kuwaleta wadada wa kazi kwetu. Ndio hivyo.
Ni aje ni aje kwa huko kwenu ambako mnaishi, story kama hizi zinapatikana au ni vipi? Na je, mauzauza kama hayo yapo? Nipe comment yako hapo chini kwa kutujuza vipi mtaani kwako mishemishe za uchawi bado zinaendelea au vipi, itakaa fresh kinoma noma. Lakini pia usisahau kusubscribe ili tuendelee kuwa pamoja kupitia Gami TV Online. Mimi ni Gami, Gami the Doctor, tiba burudani.